Mwanakombo, Mwanakombo, una shida gani? Amka bwana, acha masiala yako, amka tuondoke. Amka. Una nini? Mwanakombo, Mwanakombo, una shida gani? Amka bwana, acha masiala yako, amka tuondoke. Amka.
Watina!
Kwa jinsi inaonekana kuna kitu kitakuwa kiko sawa. Kama iko hivyo, basi naomba ruksa yako mara moja ili niende nikadhibiti hili swala kabla halijaanza kuleta madhara.
Bwanga, napenda sana kuona ujasiri wako pindi masikio yako yanapohisi hatari, lakini hatari ya sasa ni nzito.
Ukiwa na maana gani?
Ujio wa sasa ni hatari, tena zaidi ya hatari yenyewe.
Unataka kumaanisha kwamba kuna kiumbe hatari kimeingia duniani? Na atakuwa amekuja kwa ajili ya kitu gani?
Bado sijajua, lakini unaonekana ujio wake sio salama kabisa.
Unadhani kipi kinapaswa kufanyika? Kwa sababu jukumu la kutetea haki za wanadamu na kuwalinda ulipewa wewe babu, na hatuna budi kukabiliana na kitu chochote kile, hata kama kina hatari kiasi gani.
Ni kweli, lakini hili naomba niachie mimi, nitapambana nalo. Wewe ondoa hofu, nenda kajitulize.
Ni sawa, sina shaka kabisa na uwezo wako. Ninaamini hili swala utalimaliza.
Zita, Zita, Zita.
Mama, mama, mama. Oh.
Vipi wewe? Mbona kimbia ovyo kama gari iliyokata breki? Eh? Kuna tatizo?
Mama, tatizo lipo tena kubwa tu.
Tatizo lipi hilo linafanya ukimbie wewe? Yaani kama vile mtu kachanganyikiwa. Au mama yako kakamatwa na kausha damu?
Mama, sio hivyo. Mwanao nilikuwa naye kule bondeni, mara Mwanakombo akainama hivi, akaugulia maumivu, akabadilika ghafla, macho yakawaka taa. Mama, Nimemwacha kule bondeni, ikabidi mimi nikimbie mama.
Wewe, naona siku hizi ushaanza kuchanganyikiwa.
Na kama sio kuchanganyikiwa, haki ya Mungu unavuta bangi.
Mama mwanao sivuti bangi, mwanao mama. Mwanao kama mzimu.
Hivi wewe unataka kuniambia mwanangu mimi ndo kageuka kama mzimu, si ndio?
Mama mwanao kama mzimu. Macho yamebadilika. Mwanao
Haya, niambie udugu, ni mwanangu yupi ambaye ulikuwa naye huko akageuka kuwa mzimu? Ni mwanangu huyu huyu mimi au ulimuona mwanangu mwingine? Binti yangu, shoga yako kaaje leo? Mbona simuelewi?
Achana naye mama, hayuko sawa huyo. Mimi mwenyewe hata simsomi.
Nimekutafuta kwa muda mrefu sana bila hata kukuona. Ulikuwa wapi? Vipi, mbona unaonekana kama mtu mwenye wasiwasi? Afu unaonekana kabisa una hofu ndani yake. Una shida gani?
Hapana.
Unanidanganya?
Hapana, mbona niko sawa tu.
Sawa. Nilikuwa naomba baadaye tuonane. Maana na maongezi nyeti sana na wewe. Ni muhimu sana.
Leo.
Ndiyo leo. Au unataka kuniambia haiwezekani?
Basi sawa, ngoja niangalie kama nitapata muda. Sawa.
Mtuliza haraka basi Mwanakombo. Mbona hivyo? Mambo vipi mchumba? Da, yani sijui utabadilika lini. Mwanakombo, labda nikwambie kitu kimoja. Mwanakombo, kwako nitafanya jambo lolote ili mradi nikupate. Na ikiwezekana hata kuroga, basi nitaroga ili mradi niwe na wewe. Mwanakombo, nakupenda.
Unaweza kukaa mbali na mimi ili uwe salama kwako?
Hilo jambo halitawezekana, maana mimi na wewe ni bam bam. Mama! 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 Ah! Ah! Mama! Mama! Samehe. Mama! Samehe.
Usithubutu kumdhuru kiumbe asiyekuwa na hatia.
Huna uwezo wa kunizuia kutimiza lengo langu. Nakupa onyo, kaa mbali na njia yangu.
Esi, kwanza vipi?
Fresh, karibu.
Asante. Vipi Mbosso hajatokea leo maeneo haya?
Kaka, kikweli Mbosso hapa hajatokea kabisa. Na kwa kawaida huwa anatokea sana muda asubuhi na mchana. Na ukizingatia sasa hivi asubuhi imeshapita na huu ndo mchana unaelekea kuondoka hivyo. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akatokea ili eneo.
Sawa, ila naona Mbosso anaenda kinyume kabisa na makubaliano yetu.
Kwani vipi bro? Ulielekeana naye hadi kwamba utakutana naye hapa?
Ya, ilikuwa tukutane hapa kwa sababu kuna baadhi ya vitu vyangu alitakiwa kunikabidhi.
Kaka, mimi nadhani kwa leo kuja hapa Mbosso itakuwa ni uongo, kwa sababu tayari nyakati zake zimeshapita. Lakini mimi nadhani hujapoteza. Na imani unapafahamu geto kwake. Kwa hiyo ni heri ungeenda moja kwa moja pale mtaani kwake, uenda ukasolve shida yako.
Sawa, mimi nadhani tafanya hivi sasa. Fresh.
Baridi, tupo, ngoja sisi tuendelee kuchuma chumvi.
Poa basi.
Zita, nilijua tu kuwa utakuja. Sasa nafikiri umefika uwanja wa Jabali, na hili ndio nilikuwa nalitaka, kuwa wewe ufike nyumbani kwangu. Umekuja eh?
Nilikupa onyo kutaka ukae mbali na mimi, lakini nadhani wewe si muelewa. Sasa unachokitaka nimekuletea hapa hapa Jabali, ni lazima ufe.
Zita, hivi unafikiri ni rahisi kumuua Jabali tena katika uwanja wake mwenyewe? Labda nikwambie jambo moja tu, walikuja watu wengi, majini wakubwa kushinda wewe, Tena wenye uwezo, na kipindi tu wanaposhindwa kuwa waadilifu niliwaadhibu tena kwa adhabu ya kifo. Sasa basi, utachagua wewe uendelee kubaki hapa duniani ni kuzuru, au uache hii dunia ibaki kuwa huru.
Pole sana Jabali, ngoma nyingine huwa hazipimwi. Sasa karibu upime ili nikuonyeshe. Naitwa Zita, nakula na kupakua ugali ulipo. Ili ni onyo tu kwa kikaragosi yoyote yule atakayejaribu kupita kwenye njia yangu, basi kitamkuta kama ambacho kimemkuta wewe Jabali.